Marioo amekuwa na mwenendo mzuri wa kuachia ngoma kali na tumeona design ya ngoma zake ambazo anaziachia ni ngoma fulani za mtindo wa trap. Hizo ngoma zinaunganisha na drama ambazo zimekuwa na mitindo tofauti tofauti, namna ambavyo yeye anaweza kucheza na mashabiki zake pia. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumzia ni kwamba mwenendo wa Marioo kwa sasa hivi anamzidi ama anamuiga sana Rema. Rema ni msanii wa Nigeria ambaye amefanya kazi nzuri nyingi, lakini kikubwa pia Rema ameachia baadhi ya ngoma zake kama mbili hivi, Odeba na ngoma nyingine ambayo ameitoa pia mpya, imedondoka kwenye miondoko ambayo Marioo amefanya ngoma zake. Sasa kumekuwa na maswali mengi kwa watu wengi kwamba inawezekana Marioo anamfuatilia sana Rema kwa sababu namna ambavyo ngoma zake ameziachia, ukisikiliza ile ngoma Ha Ha Ha, lakini pia ukisikiliza sasa hivi Dunia ambayo ameiachia, mitindo na midondoko ni midondoko ambayo Rema amekuwa akiachia ngoma zake back to back, na inawezekana pia ikawa ndo future music kwa sasa hivi, kwa sababu kama unajua Tanzania mziki pendwa sana ni mziki wa mapiano, ambapo umeibua wasanii wengi sana na kusaidia wasanii wengi pia kujulikana ki Tanzania na nje ya Tanzania. So kupitia kile ambacho anakifanya Marioo ni kama kubadilisha upepo wa Tanzania na kuaminisha watu kwamba sio tu amapiano inaweza ikapendwa, but kila kitu kinawezekana. Lakini sasa miondoko na midondoko ya ngoma ambazo yeye anaziandaa sasa hivi Marioo, ukisikiliza vizuri ni namna ambavyo Rema anaandaa kazi zake. Hii anaigawa mashabiki ama inakuwaje? Lakini inawezekana sometimes pia wasanii wanakuwa na watu wao ambao wanawaamini kwamba hawa noma. Inawezekana pia the same to Marioo kwamba ame appreciate kwamba inawezekana Rema ni noma, na kama unajua Rema kama ni kama is a new generation kwa Nigeria, moja kati ya wasanii wadogo ambao wanafanya vizuri Nigeria na kazi zake pia zinasema, lakini pia ni msanii ambaye kiuhalisia amefanya collab kubwa, lakini pia amefanya shows kubwa na kujaza viwanja vikubwa kama Two Arena na nini. So inawezekana pia Marioo ana hiyo dream ya kufikia huko. Watu wengi wamemshauri Marioo kwamba inawezekana ngoma zake ni kali, lakini kwa nini asifanye international way, kwamba hizi ngoma kali akawashirikisha watu ambao unaweza ukaifanya ngoma yake ikafika kidunia zaidi, kwa sababu kitanzania Tanzania tayari tusha appreciate kwamba Marioo ni noma, ni mkali, new generation, ana vitu vikali, ana ideas kali, so afanye collab na watu wa nje ili tuone unoma wake pia na ngoma zake zizidi kwenda kimataifa zaidi.